Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Tanzania imeungana na mataifa mengine kote duniani kuadhimisha siku ya ugonjwa wa ukimwi, ambapo jijini Dar es Salaam chama cha wanafunzi wafamasia TAPSA na chama cha wanafunzi madaktari TAMSA wameungana kupima virusi vya ukimwi katika hospitali ya Amana Manispaa ya Ilala. Wakizungumza na Kurasa hospitalini hapo, wanafunzi hao wametaka vijana kote nchini kujenga mazoea ya kupima ugonjwa huo, kuacha ngono zembe, kutumia kinga na kwamba atakayebainika kuwa na virusi vya ukimwi basi aanze mara moja kutumia dawa za kufubaza ugonjwa huo.
Kwanza sisi kuhamasisha au kuhusika katika hii siku ya leo ni kwamba sisi ni wanafunzi wa famasia na ni watu ambao tunahusika na masuala ya dawa. Kwa hiyo lazima tuhusike kuanzia kwa awareness, kwa sababu mtu akishajua afya yake ataanza kutumia dawa, tutakutana naye, washauri watamshauri.
Na wazidi kuwahamasisha tu kwamba wajaribu kuchukua hii nafasi kupima afya zao, sio siku ya ukimwi tu duniani, hata siku zingine. Unapojua afya yako ni rahisi wewe kujitambua na kupanga mipangilio mingine ya maisha yako.
Dr. Shani Mwaruka ambaye ni msimamizi wa huduma kwa watu wenye virusi vya ukimwi hospitali ya Amana anasema kila siku zaidi ya watu 30 hujitokeza kupima ugonjwa huo na watu wawili kati yao hubainika kuwa na ugonjwa huo, huku akiwapongeza wanawake kwa kujitokeza kwa wingi kupima afya zao.
Mwamko sasa hivi ni mkubwa na hata wanaopimwa wanayapokea majibu yani very positive. Kwa kweli hatuna shida sana kukilinganisha na hapo zamani.